Ni kongamano iliyoandaliwa na watetezi wa haki za binadamu ili kuangazia sera tofauti katika kaunti ya Bungoma iliyoanza siku ya Ijumaa na kukamilika hapo kesho. Rachel Chebet ni mwenyekiti wa muungano huo.
Tumekuwa hapa tukishughulikia mambo ya gender. Gender department ya gender iko na policies yenye imekuja nazo. Ni department ya gender ni gender, culture, youth and sports. So imekuja na policies 7 yenye wametuletea tukuje tuchambue, tuone ni gani tunaitoa, ni gani tunaiweka, yale yanayofaa ili iwezeshe kazi ya mwananchi ama iweze kufanya kazi na serikali kuu na serikali ndogo ya Bungoma. So sisi tunashukuru kwa yale yote inafanyika na tunaomba wananchi wazidi kutuweka wazi yale wanaona wanafinywa, waje watueleze, nasi pia tutaichukulia mbele.
Wakizungumza kwenye makao makuu ya afisi yao, watetezi hao wa haki za binadamu akiwemo mratibu wa mipango Ben Kasisi amesema kuwa sera hizo mbalimbali zinahitaji kuwa na uangalifu ili kukidhi mahitaji ya kila mmoja.
Tumekuwa hapa leo na tumalizia kesho kuanalyze policy saba za Bungoma County. Policy ya kwanza ni children policy katika department ya gender, youth, culture and sports. Tumekuwa na policy ya sports, tuko na gender policy, tuko na culture and heritage policy, tuko na group registration policy, youth policy na disability policy. Vile tumekutana kwa hizi siku 3 ambazo zimepita, tumepitia hizi policy zote saba, na kuna areas ambazo tumeona ziko na upungufu, tumeweza kuongeza, na tukutana na consultant pamoja na CC charge of the department siku ya Ijumaa ili tupane our memorandums over the same. So zile area ambazo tumeona ziko na upungufu, naomba ya kwamba zichunguzwe na yale makadirio yetu yakaweza kutiliwa maanani.
Kutokana na kongamano hilo, wamebaini kuwa italazimu kuwa makini ili kila mmoja aweze kujumuishwa na kuridhika pasi na kuegemea upande wowote kutokana na sera za umma walizopewa kuchambua.
Unakuta MCA ako na mkewe hapo, MCA ako na dada yake, ako na shemeji yake, ameweka familia yote kwa kitengo yenye anaona inamfaa yeye peke yake, sio kwa community. Na hiyo tunakataa. Tunasema haki itendeke kwa sababu hii civil society organization kazi yetu ni transparency na accountability.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.